Twende kazi. Ni aje, ni aje?
Fiti sana, ni aje man?
Uko aje?
Kabisa niko salama, sina neno.
Unaendelea aje mazee?
Nakuwa poa manze.
Aha.
Labda wewe.
Pia mimi niko fiti sana.
Karibu ni mimi nafaa kukwambia karibu NasiNation ama ni wewe unafaa kuniambia?
I think nafaa kukuambia. Karibu sana mazee.
Yeah.
Karibu sana NasiNation yani.
It's been a minute manze.
Man, it's been a minute yani. Sijui mara ya mwisho tulipatana ilikuwa lini bana.
Kitambo manze tukidunga mission.
Ilikuwa kitambo. Ha?
Tukidunga ma mission bado.
Man, man.
Alafu tukipiga NH, si ndio?
Tukipiga, I think ni tukipiga NH.
Ukifunga NH the last time ulikuwa
Ilikuwa ni last year. I think ni last year.
last year.
Ni last year.
Shout out NH manze.
Big up yani to everyone.
Anytime manze, unajua huko ndio foundation zimekuwa manze.
Mazee.
Bana, huko unajua ndio sidhani kuna show mingi nimepiga kama NH.
By the way, imekuwa
The time I was serving that place man, tulipiga show mingi sana.
hiyo ndo place sana sana sana. So karibu sana mazee, asante kwa
Anytime, anytime, fiti man.
kuitika kukaa chini na sisi mazee, tupige story yani. So najua kuna msee hii ndio mara yake ya kwanza kutuona. So labda unaweza anza kwa kujiintroduce, unaitwa nani?
Majina ya serikali si lazima.
Si lazima.
Hiyo ukituma M-Pesa utaona. Lakini majina yenye imefanya niko hapa NasiNation ni Fusion the Entertainer.
Watu atume pesa. Yeah.
The Kakeka in the building. Usiku Sako President.
Ndio huyo bana, ndio huyo bana, usiku sako president.
Bana. Unajua?
Na hiyo lazima tuguzie. Now, sijui kama unaweza kumbuka mara ya kwanza sisi kupatana.
Wazee ni kitambo tulikuwa tunaenda wapi? Tulikuwa tunaenda mission huko Gishagi. Kachuka kalikuwa kanaitwa wapi man? Tarakwa.
Harakwa bana, kitambo bana.
Hiyo ilikuwa kitambo mazee, tulikuwa tunaenda kupiga mission huko. I think that was the first time we met. Na ilikuwa hiyo
Lakini hatukupatana tu kubonga, ilikuwa ni ile
like hiyo ndio the first time we met, like literally kuonana hivi.
kuonana.
Pavio.
Yeah.
Ulikuwa unapiga poetry, si ndio?
Nilikuwa napiga poetry, nilikuwa form 2 bana.
Hiyo time ilikuwa poetry ama ilikuwa spoken word? Unajua nyinyi wasee hutuchanganya.
Ilikuwa poetry, haikuwa spoken word, I guess.
Ilikuwa hiyo.
Ilikuwa poetry. Nilikuwa high school, ndio nilikuwa naanza bana.
Mazee na ndio ulikuwa unaanza. Sasa that was the first time. Alafu sasa tukakuja kujua wewe ni wa Thika.
Yeah. Mimi ni mtu wa Thika bana.
Sasa tukaanza kulink up from there hadi sasa.
Yeah. Nakumbuka I think mara ya pili tulipatana ilikuwa ni I think YMCA.
Bas.
Ulikuwa
Tukidunga kazi wa By the way tulikuwa tunafanya community service YMCA for a very long time, for like I think 4 3 years ama.
YMCA.
Na hapo hata in the process hapo ndio tulimeet na New. Okay, New Hope tulikuwa na relationship before cause tulikuwa tumepatana before, but after hiyo tulipatana YMCA.
Before.
Juu ya community service. Alafu from YA, unajua YA ndio ilifanya tukapiga mashow mingi. Karia Manenos, tulipeleka basi mbili wase huko. Unaona?
Yeah.
Manze ilikuwa tu story.
Ilikuwa experience poa sana.
Na ni community service, so tulikuwa tuna change tu lives za wase through positive living.
Yeah. Na mliimpact wasee wengi sana.
Manze, tulikuja kujua, unajua sometimes unafanya kitu na ujui until uache ndio unajua the impact that the thing had.
Yeah, ndio unajua. Yeah.
We had dance.
Ulikuwa unafanya kitu.
Kulikuwa na workshops za dance nini, vitu ilikuwa mob.
Yeah.
Hata nilikuwa na watch interview juzi, Skata akisema ati walikuwa wanaleta hapo umedanganya wewe.
Alisemaje?
Alikuwa anasema ati Skata alisemaje? Alisema wao ndio walianza story ya workshop, dojos nini hapo. No, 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 no.
Nyinyi ndio ma pioneers.
Hata before sisi kuna watu walikuwa wanafanya, si wao wameanza, ni kitu imekuwa, ni culture inakuwa ikizima ikianza, so huwezi sema ni wao ulianza.
Ikia.
Hata sisi tulipata, kulikuwa na akina wase kama nikiwa PGP kulikuwa na akina nani, akina Macha. Hata wao walikuwa na matizi na walikuwa na tu workshops tu chini ya maji.
Macha.
But ni poa, ni culture ina grow.
Ni poa, ni poa.
Ina pass through lineage, unajua sasa ni lineage yao, ilikuwa na lineage yetu.
Yeah. Na wacha tuongelele mziki for a minute. For me, yeah, number one nilikujua kama DJ and then nikaanza kuona ulikuwa una dance. Unajua? I think nilikujua first kama dancer. Yeah? And then nikakuja kuona hey, umse hufanya ni DJ manze.
DJ.
So unaweza tuambia ni love gani ilikam first, ya dance ama DJ?
Love ilikuwa ya music tu as a nani.
Aha.
Nilikuwa na love ya music kubwa sana.
Yeah. Aha.
So hapo ndio think, hapo ndio tunaweza sema hapo ndio path. Then from kupenda muziki nikakuwa nimeivisha kukatika.
Aha.
Sasa through hapo after kuivisha kukatika, the next thing ni
Aha.
Hizo vitu mimi naona gani kama ni vitu ziko intertwined, yani one leading to another, the next leading to another.
Yeah. Yeah.
So ni like a growth process tu ya wewe kuenda hivyo.
Yeah.
Alafu mimi niko kwa lineage ya wasee wa muziki.
Aha.
So in one way music, nimeintroduciwa to music at a very young age, at 10
Yeah. Aha. Kwa familia kulikuwa na msee anafanya mziki ama?
I think my not I think actually my mom's brother, masango kwa wawili kwao.
Aha. Aha.
So brother yake ni msanii, alikuwa mkubwa sana.
Alikuwa anaimba.
Alikuwa anaimba mangoma za kadho ni msee yani big time.
Hizo enzi. Yeah.
Hizo mangoma.
But back in the days, eh?
So alikuwa anapiga hizo mamuziki sana. He was famous so church ya hiyo shughuli manze. Kulead makwaya, unajua wale wasee wenye walikuwa na lead makwaya zinaenda hadi zinaenda kuperform Urezo.
Ndio.
Alikuwa kwa hiyo mbogi.
Oh, ah. So tunaweza sema hapo ndo kidogo mziki ulitoka, love ya music.
Ilitoka hapo.
Na
Sasa I used to kuinteract na huyo uncle yangu nini, naona venye anadua muziki. Alafu kuna time sasa na yeye juu mimi nilikuwa nimeiva dance nikiwa mdogo. Kwa mavideo zake hizo, hata hizo siwezi taka mzee wala YouTube.
Tutazitafuta wala.
Zipata. Hizo huwezi zipata.
Tunaweza zitafuta. Ni ngumu.
Tuna dance tukiwa wadogo tumekatika kwa hizo vida buda.
Mlikuwa
Wewe mbaya sana.
Wow, kuna msee alikuinspire kuingia kukuwa DJ ama ilikaa tu?
Manze, nimekuwa na click, nimekuwa na experience ya click ya wase wana DJ sana. So hata hiyo love inakuja tu naturally juu unajua wale wase una chill nao ndio.
Yeah.
So nimekuwa na a group of friends ambao ni ma entertainer. So hata mimi niliend up kuilove more because nilikuwa naona each kitu ilikuwa inanibamba ni the beauty of the uniqueness of each and every one of them. Unajua kila msee ni unique kivako yake, akiingia ana represent in a major way.
Yeah. Yeah.
Kiyeye, unajua kama venye kuna potato, kuna nyanya, kuna kitunguu. Unacheki kitunguu cheza kaa kitunguu inalia nini ukiikata.
Yeah. Yeah.
Nyanya maaroma, unaona?
Yeah.
So ni the same thing tu. So nilijipata in a place yenye hata mimi nikataka nikakuwa na hiyo love ya DJ sana.
Yeah. Yo DJ. But hakukuwa na kulikuwa na msee specific.
Alafu
As in yeah.
specific not really, but naweza sema ni watu wengi juu nilikuwa napenda hiyo art. Sasa kama Georges alikuwa DJ hapo, ninacheki art yake inanibamba, najiambia hata mimi naweza taka kuwa na something unique of my own, kitu different.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akina Chizi, akina Sadik, hizo time kwanza tulikuwa tuna dance gospel, so naona akina Sadik, naona akina Mo, kulikuwa na DJ alikuwa anaitwa Dutch.
Yeah, kina Sadik. Kina Mo. Yeah, DJ Touch namkumbuka man.
Like unajua sasa hiyo time ndio Christian events ndio zilikuwa juu, so hao ndio walikuwa top line, like those were the guys you used to see doing major tricks.
Ilikuwa inalipuka. Zilikuwa juu ya yeah. Yeah.
Alafu then kina Kroba, akina Priesty back in the days, akina Chizi, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
So wase walikuwa wengi kwanza, especially hii mtaa yetu huku Thika. Huku Thika kitu watu wajui ni entertainment imekuwa vibrant for a while, though imekuwa stagnant ikistruggle, lakini si I grow, imekuwa too stagnant tuseme, lakini iko na impact kubwa sana because the minute unapata wasee wanapiga show huku, wanaenda wanapiga show jiji, show inajaa jiji kuliko venye ijai huku mtaa.
I grow ama sana. Huku mtaa. Yeah.
Saa as in, unaona ni kumaanisha there is somewhere that is lacking.
Kuna kitu tu haiko.
Lakini ita change with the time, unajua change lazima i happen, utaki
Aha. Lazima i come through. Now BGP, wacha tuguzie BGP kiasi, man.